Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, napita nao since day one ndani ya masala yote ya burudani in the entertainment scene, nasalia kwa the entertainment na PA. Na by the way, the A is always for amazing. Shukrani za dhati, thank you so much for the love, thank you so much for the support ambayo mnaonyesha siku zote tunapoachia videos za kwetu. Leo nimebahatika kupatana na mwana all the way kutoka 255 Tanzania, WCB Wasafi, one and only Mr. Love Bite. Inakuwaje mwana?
Oh yeah, Kinyamwezi mwana.
Fresh.
Sasa
Mazee poa sana. Mazee karibu Kenya.
thank you bwana, nimerecord, nimekaribia na nimefika.
Mapokezi imekuwaje?
Oh, I'm happy, naona nimefika airport, watu wamekuja wengi na nini na nini. Shukrani, nashukuru media zote ambazo zimefika pale, lakini wengine ambao wameendelea kunisupport, so nimefurahi sana na niko hapa town leo.
Yeah, kabla tuongelee kitu ambacho kimekuleta, by the way, umefanya ngoma juzi, inaitwa Inatosha, right? Na inakimbiza sana, mashabiki wa Kenya wameshow love, wameshow support sana. Unajihisi vipi?
Yeah, na feel good, najisikia vizuri kwa sababu Kenya unajua is second home, kwa watu wanatusupport sana na hata nimekaa na KRG leo wananiambia vile ambavyo watu wanapokea ngoma zetu kutoka kule. Kiukweli I'm so happy na napenda sana na kweli kwa support yao ni unajua mtu anakusupport, yeye anaacha time yake, anaacha kuangalia vitu vingine, anakaa anafungua wimbo wako mara nyingi zaidi, anaongeza views, mimi natumia pia video clip nyingi watu wanajishoot. Mimi nawashukuru sana in short, nawapenda sana.
Yeah, amazing. Mtu angependa pia kufahamu ni kitu kipi ambacho kimemleta Lava Lava leo Nairobi.
Obvious niko hapa muda, nitakuwa hapa kwa muda mrefu kidogo kwa sababu niko na finalize my album na unavyojua nyumbani pia Kenya siwezi kupita bila kufanya hata pia nyimbo na wasanii tofauti tofauti, lakini pia leo niko na special appearance hapo Big Club, so tupatane hapo, nasema tupatane hapo.
Yeah. You have a good time.
Yeah.
Na mtu ambaye ameonekana kuroll na wewe siku ya leo amekuwa ni KRG The Don. Ukaribu wenu, yani urafiki wenu ulianza vipi? Imekuwa for a while ama imekuwaje?
Wajua industry watu ambao wanafanya tasnia moja music na nini wanakuwaga ni always marafiki. Ni issue ni kumwambia hey hey, that's what nimemwambia bro, aje akaja, ah, Love Bite, okay, tunafanyaje mzee, karibia hivi nitakupokea na nini na nini na kila kitu. So mi nafahamiana naye japo sio muda mrefu sana, lakini unajua watu wa industry tunaongeaga lugha moja. Kuna lugha ambayo tunaelewana sana. So he's my brother na amenikaribisha, namshukuru sana. Unaona niko na role name sehemu zote na mimi nimetembea hata hiyo Kenya Nairobi na pita sasa sehemu ambayo sijaifikaga. So namshukuru pia na nasikia habari zake. Ni mtu ana matatizo mengi. Kwa hiyo usiniingize kwenye matatizo tafadhali.
Na roll kwenye gari la ni 19 million ili.
Yeah, of course, ukimzungumzia KRG, unamzungumzia Don, man.
Mazee.
So unajua Don always money there.
Yeah, pesa zipo.
Yeah.
Alafu pia kawaida mimi huwa nikiona wasanii wa WCB wakiingiaga mahali kama pengine kwenye airport wanakujaga yani wengi wengi, imekuwaje this time umekuwa tu peke yako?
Mimi of course niko na team, lakini as you know nilikuwa sijaja kifanya sio performance whatever, nilikuja tu just kufanya ku have fun, lakini pia ku finalize my album. So watu wametaka tukutane hapo Big Club, nikasema okay, it's okay. Kama mnaweza mkapay vitu fulani tuka organize. Yes. Me, Don is Don, man. Wasafi is Wasafi. Niko kuna team pia, niko na Msafi KRG, so timu itakuwepo.
Kabisa.
Yes.
And of course juzi pia tumeona drama nyingi pale online za Diva na Lava Lava. Nataka tu tufahamu kwanza, uweke wazi. Huku Kenya huwa tunaita kipindi, kule mnaita kiki. Ilikuwa ni kipindi au ilikuwa ni kweli Diva alikuumiza kwenye mapenzi ama ilikuwaje?
Lil Diva, she's my friend, man. Tunafanya kazi na tulikuwa tunajaribu kuwa watu, unajua hizi social media sometimes na unahitaji kuwa boost boost wapate vitu vya kuandika na sisi tuwachachue chachue.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu tunavipanga tunafanya, vingine vinakuwaga ni vya ukweli, vingine kidogo tunawashtua hata mpate pia habari za kuzungumza.
Kweli bila hizo.
Yeah, na sisi kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hamkuwa na uhusiano kikweli.
No, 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 hapana.
Alafu Lava huwa hamuweki kabisa, yani mtu wake wa ndani kabisa kwenye mitandao.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kumpata mtu wa ndani sio kazi rahisi. Unaona KRG anavyohangaika. Sasa mwana mara hivi mara hivi, unajua.
Mbona juzi ametuonyesha divorce papers.
Kwa hiyo mpaka ni settle.
Mpaka usettle ndio utatuonyesha.
Yeah.
Afu boss yuko vipi?
Fresh.
Yuko poa.
Yeah.
Ushawahi kufanya kitu chochote hivi ukamkosea pengine? In any way?
Hapana.
Hujawahi kabisa.
Yeah, I mean I respect him. Yeah.
Yeah. Alafu Lava amejitokeza pia kama msanii ambaye anaimbaga ngoma za kuumizwa sana. Why?
Mimi nafikiri kuna vitu vinaweza vikaa vya msimu. Nikisema msimu naelewa ile season, labda kuna season fulani ya watu wanalima machungwa, kuna season fulani inakuwaga watu wanalima sijui labda sijui onion, sijui nini, lakini mapenzi hayajawahi kuwa na msimu, hakuwahi kuwa na hiyo season.
Season, yeah.
Kila siku yapo mapenzi.
Penzi. Yeah.
Mapenzi ndio kitu kinaumiza kuliko kitu chochote duniani, lakini ndio kitu ambacho kinaumiza, lakini hakijawahi kuachwa.
Kweli, yeah.
Still watu wanaenda wanafanya kila siku. Mtu anaonga hapa anatoa gari range ya milioni 300, kuna mwingine anatoa tu biskuti, anamchukua huyu wa range na anaumia, na kesho anampenda mwingine.
Kweli.
Yeah, so yani kwa biashara yangu inaruhusu kufanya hivyo, kuzungumzia watu ambao wanaumizwa, wanafurahi na yeah.
Unachukuliagaje wasanii wa WCB mnaposhindanishwa? Ati huyu mkali, huyu si mkali, unachukuliagaje?
Ile naipenda kidogo kwa sababu wamekosa kutushindanisha nao. Unajua mpaka kushindanishwa na nyinyi wenyewe. Maana uko nje wamekosekana, so inaonyesha nyinyi ni wakubwa kiasi gani. Yes.
Unaweza ukizungumziaje kwa ufupi tu? Pengine sijui kama ni swali ungelipenda, lakini ningependa tu kujua unaweza ukizungumziaje Konde Gang?
Ile industry yetu ikue, inabidi tukutane tu, I mean wasanii tuwe wengi na nini, na muziki ili upushiwe kwenye kufika ndo unapotaka kufika. Natakiwa pia watu wengine wanafanya muziki hapo wawepo. So siko kwa kuzungumzia sana, lakini ni sawa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mipango ya album umeizungumzia kwa ufupi tu, lakini hujaizungumzia kwa undani. Ningependa tu kujua imefikia wapi, itakuwa release iko lini?
Sijajua itakuwa release, lakini ndio iko naifuatilia. Unajua nikiongea mwisho wa siku isipokuwepo ataanza kunitukana tena media. Unajua ndio hivyo. So mimi nafuatilia, nitakapokuwa sawa nitawaambia.
Oh, of course, mazee, I'm so happy to meet you in person. Mimi ni shabiki wako. Mazee, zidi kufanya kazi unavyofanya. Mazee, na kukubali sana. Nimekuwa nikipiga story na Mr. Love Bite, tukipenda muite Lava Lava. Always an amazing time mazee. Ametoa ngoma by the way inaitwa Inatosha. Kama hujaicheki, ingia pale YouTube mazee uicheki. Ipo trending pia hapa Kenya by the way. Ina trend, I think nimeacha namba sijui namba 4 au 8 kwenye music. Unajua mazee wa Kenya wana show love sana. Mazee, anyways, mimi naitwa Presenter Ali. Napita nao since day one ndani ya masala yote ya burudani in the entertainment scene. Nasalia kuwa the entertainment PA. Behind the camera ni mwanangu nguvu anaitwa Eric Mukabwa. Davido yuko hapo kando yake. Anyways, siku zote na kujuza kwamba ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa.